Haya, Faridi Musa Malik. Faridi Musa atakupitisha mpira, anakataliwa na anafanyiwa madhambi moja kwa moja. Onyesha kadi ya njano akiwa yuko pale pale chini, anamwambia nyanyuka tu, hiyo utakutana nayo. Kadi ya njano kwa Vedastus Muhambi, mlinzi wa muda mrefu wa Tanzania Prisons, alifanya madhambi kwa Faridi Musa Malik. Free kick inachongwa kuelekezwa Mtibwa Sugar. Na wachezaji wanne wamejipanga pale, huku Faruk Shikalo kaendelea kutoa maelekezo ya wajipange. Djuma Shaban, Soda ya Bemba, Batman Djuma Shaban, free kick ya viwango kweli kweli, imejaa katika nyavu ya Mtibwa Sugar. Welcome Dar es Salaam. Amesalimiwa mbali, amesalimiwa kutoka mbali kweli kweli, wananchi wenyewe wanafurahi. Djuma Shaban, fantastic mission ilianza hapa. Vedastus Muhambi madhambi aliyafanya, alafu Djuma Shaban akaisafirisha kutoka DRC ikavuka Kenya ikaingia wavuni. Faruk Shikalo kajitahidi kuruka wapi, ameshindwa kabisa, ameshindwa kabisa mpaka sasa. Vedastus Muhambi kaitambaliza chini chini, lakini imeenda kwa upinzani. Kibwana niachwa moja ile kwa Faridi Musa Malik, ikampitisha mpira katika nafasi Fiston Mayele, Mayele Fiston Kalala, endelea kusogea tena na mpira Fiston Mayele, Mayele Fiston, mtu mbadi Fiston Kalala Mayele, kama mvua tu, kila mwaka lazima itanyesha. Haya, anataka kuwatoa ubaridi sasa mashabiki wa Young Africans. Ya kwanza tayari, ya pili tayari, na ya tatu ni hiyo hapo. Muda wa kutetema, wanatetema wote. Fiston Kalala Mayele na njiwa ameachiwa pia. Wananchi wanang'ara, wananchi wanatakata. High table, kila mmoja na lake, kila mmoja anazungumza lake. Tazama namna ambavyo alikokota mpira ule, one man show, akamaliza pia na Kasen Ponela akaweka mpira katika wavu. Mayele Fiston, Faruk Shikalo kalala upande wa kulia, mali imepita upande wa kushoto. Hii nayo imetoka DRC ikapita Kenya, ukaja katika nyavu za Tanzania. Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Fiston Mayele amefanya kile ambacho alikitanguliza kukifanya Djuma Shaban, kwa maana ya kuweka mpira katika wavu, na hapa kama ilivyoada Fiston anatetema tena. Fiston Mayele anaendelea kufanya kile ambacho huwa anakifanya mara zote. Kama atapoteza Mtibwa katika mchezo huu, utakuwa mchezo wa tano mfululizo wanapoteza dhidi ya Yanga. Kibwana Shomari kwa Clement Mzize. Clement, mali inawekwa katika njia ile, katika nafasi na kakambani ni Stephane Aziz Ki. Walisema afanyi, walisema afungi. Huyu hapa mwamba kutoka Burkina Faso amepeleka tabasamu kwa rais wa Young Africans, bao ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu mno. Aziz Ki Stefan kutoka Chunya Mbeya akiwa na furahi kweli kweli, miongoni mwa mashabiki wakubwa Young Africans. Tazama mpira ulivyonyoshwa na Stephane Aziz Ki, alipasia tu net. Ni kweli ya kufunga, lakini anapofunga tazama distance ya eneo ambalo anapasia mpira katika wavu, na umemzidi Faruk Shikalo. Mara hii imetoka Burkina Faso.